Ni tarehe ya jana majira ya saa 11 za jioni, Jeshi la Polisi mkoa wa Songwe tulipata taarifa kutoka kwa raia mwema ambao alipiga simu kutoka Mlowo, tarafa ya Mlowo, akituambia kuwa kuna wananchi wawili wa jinsia ya kiume wanashambuliwa. Mara baada ya kupata taarifa hizo, haraka sana tulituma askari mkuu wa upelelezi kwenda eneo la tukio, na walifika eneo la tukio maeneo ya barabara ya Mlowo Igamba, ndipo ambapo walikutwa wanaume wawili jinsia ya kiume kama nilivyosema, umri kati ya miaka 30 35, wakiwa wanashambuliwa na wananchi. Lakini shambulizi hili lilitokea baada ya hao wananchi wawili jinsia ya kiume kufika katika stendi ya bodaboda, kukodi bodaboda pale Mlowo kwenda kwenye hoteli moja inaitwa Songo Hill. Bodaboda yule aliyekodiwa alitilia mashaka kwa sababu kutoka pale stendi ya bodaboda kwenda Songo Hill wale watu walilipa 2000 na aliwaona ni wageni, kwa hiyo aliweka mashaka, aliweka suspicion. Alipoweka mashaka aliwajulisha mabodaboda wenzie, kwa sababu baada ya kuwapeleka Songo Hill wakamwambia baada ya muda wawapeleke Itaka. Aliwaambia bodaboda wenzie kuwa ninawatilia watu mashaka, hivyo bodaboda wenzie wakaenda mbele zaidi kule relini kwa ajili ya kuhakikisha kuwa wakifika maeneo yale waweze kuwahoji. Na kweli baada ya pale yule bodaboda akawachukua wale wateja wake wakafika eneo lile la relini wakati wanaelekea Itaka. Walivyowahoji, ghafla bodaboda mmoja, ghafla yule mmoja ambao walikodi ile bodaboda alitoa pisto akawatishia wale bodaboda ambao walifika eneo lile. Ndipo wananchi wakaona kumbe hawa sio watu wema, wakaanza kuwashambulia. Waliwashambulia na hadi umauti uliwakuta. Na kilichofanya washambulie ni baada ya wao kutoa pisto. Pisto ile ni aina ya Colt Mark 4, aina ya Kimarekani. Pisto ile ilikuwa na risasi moja chemba. Chemba manake risasi ile ilikuwa tayari kuweza kufanya kuua, kwa sababu ilikuwa tayari imeshaingia kwenye mfumo. Na pisto hiyo ni hii hapa aina ya Colt Mark 4, ilikuwa tayari na risasi ndani na ilikuwa katika begi hili hapa ambayo wale wateja walikuwa wamebebea. Risasi moja ilikuwa chemba ndani ya hii pisto, lakini moja ilikuwa katika hii magazine ambayo ni hatari sana. Tulienda kufika eneo la tukio mapema na kuweza kuchukua silaha hii, lakini wakati huo wale waliokuwa wamekodi ile bodaboda tayari walishakuwa wamefariki. Mimi niwapongeze wale bodaboda kwa maana ya kuwa walikuwa wamewatilia mashaka wale wateja, lakini nitoe wito kuwa mabodaboda wote kuwa tusichukue sheria mkononi. Tusichukue sheria mkononi, lakini pale ambapo wanakuwa na mashaka basi pia ni vizuri pia wakatoa taarifa kwa jeshi la polisi.